Tutaenda kuapply hatua kwa hatua kazi ya usafi, kusafisha majumbani, mahotelini, kwenye restaurant Canada, ndani ya website ya Government of Canada ambayo inajulikana kama Job Bank. Hii ni website ya Government of Canada ambayo waajiri wa kule Canada wanatangaza kazi zao. Sasa tutaenda moja kwa moja kuapply hatua kwa hatua. Unaweza ukaapply kazi kutoka huku, ni wewe mwenyewe tu kuzitafuta kazi na kujua jinsi gani ya kuapply na kutengeneza CV yenye nguvu inayoendana na hiyo kazi. Kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe my channel for more of my videos, na twende tuanze kuapply kazi ya usafi. Imeshafunguka hapa. Tunaenda kwenye hii jobbank.gc.ca. Hii ndio website ya Canada. Tutaenda hapa kwenye foreigner candidates. Tayari imefunguka. Ishafunguka. Tutaenda hapa kuandika ya hizi job, tutaenda kuandika cleaning jobs. Tutakuja hapa kusearch. Zimesha tuletea cleaning jobs nyingi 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 mno. Hawa ni cleaning jobs supervisor pamoja na ma website mengi. Hii inasema cleaning supervisor West Run Cleaning Service Calgary, mshahara ni 23 per hour. Nyingine Jasika Cleaning Service Saskatoon, mshahara 23 per hour. Hem, ngoja tuifunike hii, tuifungue hii ya Jasika tuione kama inaturuhusu. Tumeshapata hii cleaning supervisor. Job inasema overview, language English, education secondary school graduation certificate, haina hahitaji education kubwa. Work setting cleaning service company. Umeona hii kazi supervisor cleaning haihitaji uwe na degree uwe na nini, experience less than 1-2 years. Work setting cleaning service company, responsibility supervise and coordinate activities of workers, inspect sites of facilities to ensure safety and cleanliness standards recommended or arranged for additional maintenance service, receive payment for specialized cleaning jobs, coordinate work activities with other department, establish work schedule. Hii ndio kazi ya wewe ambaye utakuwa clean, kuwasimamia, kuhakikisha usafi unafanyika vizuri. Sasa tutaenda kuangalia kama hii job tuna jinsi ambavyo unaweza ukaapply. Hii kumbuka, hizi kazi zote hazihitaji mpaka uwe na degree wala nini. Utakuja hapa utaambia how to apply, itakuletea hapa. Cha msingi sana kuangalia, inakuja hichi kiduara ni worldwide. Unaona kwamba who can apply this job, The employer accept application from Canadian citizen and permanent or temporary resident of Canada. Other candidates with or without a valid Canadian work permit. Kwa hiyo ukiona hili duara inaonyesha kwamba ni worldwide, yoyote yule anaweza aka apply. Na hapa unaona how to apply by email. Huyu ameweka tu email, utamtumia mwenyewe huyu email huyu. Digumiti77@yahoo.com by utamtumia huyu mtu email, utamtumia email huyu mtu ya hii account iliyokuwepo mwisho ya kwangu. Kwa hiyo that is how to apply this job. Is very easy. Tutaenda kuangalia jobu nyingine, kampuni nyingine ya usafi. Hii inasema kumbuka, ingawa ni supervisor lakini hutakiwi uwe na elimu kubwa. Hii ni unskilled. Wewe sehemu zo kama Canada ukienda wewe, ina maana wewe bora umeonekana unaenda kuelekezwa hiyo kazi inavyotakiwa, ni wewe mwenyewe uchapaji wako wa kazi. Hamna vyeti, hamna elimu, hamna nini. Haya, hii inasema cleaning supervisor posted July, language English, education secondary, high school graduation certificate. Unaona haya mahitaji education unaotakiwa hapo ni secondary, high school graduation certificate. Unatoa cheti cha high school cha sekondari. Experience 7 months to less than 1 year. Una miezi 7, hata kama unajua unafanya usafi nyumbani kwako, una uzoefu wa kufanya usafi, unaweza uka apply. Kinachotakiwa ucreate CV ambayo ni ya cleaner, ambayo ina skills na ina responsibilities, ina experience za huyu cleaner. Usije ukaweka CV ambayo skills zake haziendani na cleaner. Wao wanaangalia kwenye hii kazi umetoa skills ambazo wamezitaka, na ukitaka kujua kama hizo skills ni zako utaangalia kwenye job description hapa. Hire and train or arrange for training of cleaning staff. Supervise and coordinate activities of workers. Inspect site of facilities to ensure. Kumbuka hii ni cheti cha sekondari tu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hapa, hizi zote unajaribu una apply unavyojua mwenyewe ku apply. The employer accept applicant from Canadian citizen, other candidates with or without a valid Canadian work permit. Unakuja hapa, hii itatangazwa kuanzia mpaka tarehe 8 mwezi wa 11. Utakuja inasema important note, this job posting was posted directly by the employer on Job Bank. The government of Canada has taken steps to make sure it is accurate and reliable, but cannot guarantee its authenticity. Haya, tutakuja hapa show how to apply, imetuletea hapa how to apply by email shineclean.job@gmail.com by mail 6. Hii ndo nani yao, address yao. Kwa hiyo utakuja hapa utakliki, utatuma CV yako na utakuwa Tayari umesha una upload CV yako, una attach CV yako tayari kwa maombi. Ni vizuri kujaribu jamani, tusikate tamaa. Kuna kazi nyingine hapa tena ambazo zina relate medium wage hiyo, similar job posted hii hapa within red D is cleaning supervisor, kuna car wash supervisor. Ngoja tuangalie zinazo relate. Ukiwa unafanya hizi application pia unaangalia na njia pia za kukufanya wewe uelekee kwenye eneo lile la tukio, sehemu ambazo ujitahidi pia kujiandaa kusafiri. Ukiwa kule ndani ya nchi ndo inakuwa hii imetuambia hawezi. Uona, ukiona who can apply kuna hichi kidoti chekundu, ujue kwamba hapa atakiwi mtu ambaye kwanza hana kibali cha kufanya kazi Canada na mtu ambaye hayupo ndani ya Canada ndio wamekuwekea hichi. Kwa hiyo hii haiwezekani kuapply mtu ambaye hayupo Canada wala yupo Canada na hana kibali. Okay. Yes guys. Hii ndio tunavyotafuta kazi kwenye Job Bank, official website of Government of Canada, na kuapply ndio hivyo. Uta apply by email direct to the employer, na Mungu atakapokujalia utapata majibu. Apply kazi nyingi unavyoweza mwenyewe. Karibu sana kwenye channel yangu hii na usikose video nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe channel yangu please.